Yohana 3 sura ya 36 anasema, amwaminie Mwana yuna uzima wa milele,
Yuna uzima wa milele,
asiyemwamini Mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
hataona uzima, Jina la Bwana libarikiwe sana. Amwaminie Mwana yuna uzima wa milele, yunao uzima, sio atakuwa nao. Nisomee 5, nisomee 5:24. Nisomee 5:24. Tuelewe, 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 tuelewe. Tuelewe. Yohana hiyo 5:24. Yohana hiyo 5:24. Yohana hiyo 5:24. Anasemaje?
Amini, amini nawaambia.
Amini nawaambia.
Yeye alisikiaye neno langu, na kumwamini yeye aliyenipeleka, yuna uzima wa milele.
yeye alisikia neno langu ndio, Yuna uzima wa milele.
Wala haingii hukumuni.
Naam.
Bali amepita kutoka mautini, kuingia uzimani.
ndio, Bali amepita, ni kitendo kilichotendeka tayari. Amepita, sio atapita. Amepita. Amepita, ametoka kwenye namna zote zinazoweza kuua. Kwa swali moja nimeuliza katika kitabu ninachoandika cha uzima wa milele ukiwa duniani, kwamba kwa kitabu hiki unamaanisha kwamba watu hamtakufa au watu mnaoelewa hivi hamtakufa? Nikajibu kwa njia ya maandiko, kwani wewe yakuhusu nini? Nikitaka huyo aishi hata nijapo. Yaani nimeona libaki tu vile. Libaki vile, liko andiko hilo na liko andiko lingine inasema nikitaka hawa waishi mpaka nijapo. Inasema wako watu katika hawa ambao hawatalala. Wako watu katika hawa ambao hawatalala mpaka ufalme wa Mungu utakapowajia kwa nguvu. Sasa ufalme wa Mungu pale sio Mungu atakapokuja. Hawatalala mpaka ule utawala, uendeshaji wa mambo kutoka mbinguni utakapokuwa unaendesha mambo kwenye miili yao. Hawatalala, hawatakufa mpaka hiyo kitu